Uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Simba Mpya TV, chaneli inakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Simba Mpya TV na kufuatilia yale yote ya kimichezo tunakuletea kila siku na kila wakati. Moja kwa moja tukaangazie masuala mazima kabisa ya kiusajili katika kikosi cha Simba, lakini pia na mwendelezo wa maandalizi ya msimu unaokuja huko nchini Misri, ambapo klabu ya Simba inaendelea kujifua na kujinoa vema kuhakikisha inakuja kufanya vizuri na zaidi ya misimu iliyoweza kupita katika msimu unaokuja 2025-26, huku Fadlu Davids akiendelea kukinoa kikosi hicho na ameweza kusema kuwa atahakikisha kikosi cha Simba kinakwenda kuwa kikosi bora na imara kwa msimu unaokuja ili kuweza kuwa katika rank nzuri za msimamo wa CAF, huku klabu ya Simba ikiendelea kufanya sajili mbalimbali za wachezaji ambao wapo katika kiwango cha hali ya juu na ili kuhakikisha ndoto na malengo ya klabu ya Simba lakini pia na mashabiki yanakwenda kutimia. Kocha Fadlu Davids amesema kuwa wachezaji ambao wamekwisha kusajiliwa na kutambulishwa katika kikosi cha Simba ambao tayari yupo nao katika mazoezi ni kwamba wanaendelea vizuri na wapo katika kiwango cha hali ya juu, hamna ambaye yupo katika hali mbaya kwa saizi katika maandalizi hayo, na amesema kuwa wote wapo vizuri na wote wapo tayari kuhakikisha wanakwenda kupambana na kuipambania beji ya Simba Sports Club kwa msimu unaokuja. Lakini pia klabu ya Simba imekwisha kuanza kucheza michezo ya kirafiki ili kocha kuona ni sehemu gani ambayo inakuwa na mapungufu na kuweza kuirekebisha. Lakini pia wachezaji wote wanapata nafasi ya kucheza katika michezo hiyo ili kumuona ni yupi anayefaa kuanza katika kikosi cha kwanza. Lakini malengo ya Fadlu Davids sio kuwa na wachezaji ambao watakuwa wakianza katika first 11 tu, anataka wale ambao watakuwa ndani na waliopo nje wote wawe katika kiwango kizuri, ili anayetoka na anayeingia wote wanakuwa na kiwango sawa. Lakini pia wachezaji nao wamesema kuwa wapo vizuri na wanajipanga kuhakikisha wanaenda kufanya vizuri katika msimu unaokuja. Lakini pia wachezaji ambao wamekwisha kusajiliwa nao wamesema kuwa wameipenda project ya Simba Sports Club, lakini pia na Fadlu Davids kama kocha mkuu wa klabu hiyo, na wapo tayari kuipambania klabu ya Simba kwa msimu unaokuja na misimu mingine inayofuata. Tuelekee kabisa katika mchezo wa kirafiki ambao klabu ya Simba imeweza kucheza dhidi ya Kahraba FC ya huko Ismailia, na klabu ya Simba imeweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, huku Sowah ama Jonathan Sowah na Bajaber wakiweza kuingia kambani, akianza Bajaber goli la kwanza na goli la pili akifunga Jonathan Sowah. Sowah yupo katika kiwango kizuri na ukitazama goli aliloweza kufunga ni la kiwango kikubwa kabisa, na ndio tunayemjua Sowah huyo, mtu wa kufunga magoli. Hivyo mashabiki wa klabu ya Simba wajipange vema kuiona klabu ya Simba ikiendelea kufanya vizuri. Lakini pia wana michezo mingine mingi ya kirafiki ambayo tutaendelea kukuletea hapa, kwa sababu mpaka sasa wamekwisha kucheza michezo miwili ya kirafiki. Mchezo wa kwanza klabu ya Simba ilishinda pia, na mchezo wa pili klabu ya Simba imeweza kufanikisha kupata ushindi. Hivyo basi endelea kutufuatilia Simba Mpya TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuletea kila siku na kila wakati, ili uendelee kupata updates zinazoendelea katika kambi ya Simba huko nchini Misri na kupata yale yote yanayoendelea katika swala zima la usajili, lakini pia na michezo mbalimbali ya kirafiki. Endelea kutufuatilia, bonyeza neno subscribe ili uendelee kupata updates mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.